Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, leo ikiwa ni siku nyingine tena ya Juni 25 mwaka ni 2020. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Karibu kwa ajili ya kuiangazia magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, msoto miaka 9 wampa ubilionea, Mwangwi wa JPM waendelea kupukutisha viongozi Arusha, Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Saa 30 za Zitto kusota mahabusu. Hiyo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, Boko aisogezea Simba ubingwa wa VPL, Kingwendu adai sanaa imekuwa ngumu, beki kinda mashakani Yanga. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tukiachana gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti la Majira. CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa yanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi kwa viongozi wa upinzani Mbeya, yaapa kuchukua hatua kali. Mchimbaji mdogo Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea. Zitto Bwege wenzao 6 waachiwa Lindi, wanawake wazidi kujitosa kuwania urais. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Ukurasa wa nyuma, Simba yabakiza dakika 90 kunyanyua kombe, Atupele aipigia biashara hat-trick, Azam ikipoteza Kaitaba. Morrison azua balaa uongozi GSM wafunguka. Hiyo ni gazeti la Majira ukurasa wa nyuma. Tukiachana gazeti hilo na sasa tuangalie kunako gazeti la Mwananchi. Bilionea mpya Mererani apata mabilioni ya shilingi kwa kuiuzia serikali mawe ya Tanzanite makubwa zaidi duniani. Magufuli amua yawekwe makumbusho ya taifa. RPC Arusha aliyeonywa na JPM ahamishiwe shule ya polisi Moshi. Polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kujua undani wa habari hiyo, pata nakala yako. Na sasa tuangazie gazeti lingine la Habari Leo. Deni la Tanzania, Benki ya Dunia ni himilivu. RC yaagiza walioiba maiti za watoto hospitalini wasakwe. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania. Kabudi tulipigia kura Kenya UN. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Na sasa tuangazie gazeti lingine la Nipashe. Maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa. Lowassa na mkewe wa mdhamini JPM. Waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa. Mchimbaji mdogo alamba bilioni 7. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na sasa tuangazie kunako gazeti la Uhuru, ukweli daima. Hapa kazi tu ya JPM ya muibua bilionea. Lakini habari nyingine nasema kuwa Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata mamilioni. Tukahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la michezo la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Bado saa 96 tu tiketi ya kafu hiyo. Huyo Boko Balaa Molinga anatisha, Waarabu wamtibulia Morrison Yanga. Lakini habari nyingine nasema kuwa Mwamnyeto atema cheche Minziro anza kunogea. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo unasema waache wauane, kukiwa na picha ya mchezaji wa Chelsea Tammy Abraham pamoja na mchezaji wa Manchester City John Stones. Mimi ni Steven Lameck. Kupata undani wa magazeti haya, pata nakala yako mapema ili uwe wa kwanza. Lakini cha kukusihi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV, kushare na kulike. Ni hayo kwa leo, nikusihi tukutane wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.